Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Msanii Lava Lava kutokea katika record label ya WCB Wasafi amefuta picha zote katika peji yake ya Instagram. Hali hii imewaacha mashabiki njia panda kwa kujiuliza ni sababu gani iliyopelekea msanii huyu nyota huyu wa muziki wa Bongo Flava kuchukua hatua hiyo bila ya kutoa taarifa yoyote ile. Hivyo kwa wale ambao watajaribu kuifikia akaunti yake kwa sasa hawezi kutana na post yote ile isipokuwa kwenye Insta story tu, ambapo ameandika maneno katika mfululizo wa posti zake yanayosomeka hivi: inatosha. Bwana, msanii huyo Bongo Flava ambaye ni Lava Lava kwa muda mrefu amekuwa yuko kimya, lakini pia hata kama akiachia ngoma zake huwa haziendi viral sana kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo, kitu ambacho mashabiki walio wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, ni kwa nini msanii huyu labda hapewi support kubwa kutoka katika record label hiyo WCB Wasafi na vitu kama hizo. Sasa nimepitia baadhi ya mashabiki hapa maoni yao. Mmoja hapa anasema kwamba mashabiki gani aliyowaacha na mshangao wakati hana mashabiki na mziki umemshinda, atembee zake huko bado hajafikia kwenye ustaa, labda Ustaa TV. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hili, na mwingine anasema inatosha, ndio maana atoboi, yani inatosha kwa kweli, kama inawezekana atoke tu katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Huyu mwingine anasema huyo ndio alijuaga na ile kiki na Rudiva vile na mzigo ukabuma, yani kwamba walikuja na kiki kwamba wameachana, alafu mwisho wa siku tena mziki ukabuma na vitu kama hizo. Mwingine hapa anaitwa Momo Baby anasema huyo atafute bangi, huyo WCB imemchokesha sana, sio msanii, mnashindwa kumfukuza alafu baadaye mnamfukuza Haston, au sio? Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizungumzia sana kunako mitandao kijamii. Mwingine hapa anasema kwamba hizi kiki zake naye huyu za kishamba ana vitu vya kiloko sana. Katika msanii wa WCB huyu ni zero kabisa, yani anafuta posti alafu chini kwenye hashtag, kwenye highlight anaposti, unaposti tarehe ya kutoa wimbo, au sio? Kwa maana kwamba unatuchanganya sisi mashabiki, unatuona kwamba hatufai, alafu mwisho wa siku unasema tena inatosha, kwa maana kwamba ni kiki ambayo ni ya kiloko sana, kiki ambayo ni ya chini sana, kiki ambayo haina maajabu yote sana, au sio? Mwingine hapa anasema amekosa soko na hajafuta, ameweka private, sasa zingine na yeye muweke muda. Kila mmoja amekuwa akizungumzia la kwake kuhusiana na hili. Na bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media una maoni katika hili, basi nikupe nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako katika hili. Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, ili mwisho wa siku uweze kupata habari na story kali kutoka hapa Zedee Media. Lava Lava.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.